Upepo wa kaskazini unaovuma kipindi hiki umepelekea kupanda kwa bei ya samaki katika bandari za wavuvi visiwani Zanzibar. Wakizungumza wakiwa katika bandari ya Unguja Ukuu, baadhi ya wafanya biashara ya kuuza samaki wanaelezea hali ya upatikanaji wa samaki ulivyokuwa mgumu katika maeneo yao.
Kwa hapo nilipoanza kuja mwanzo hapa ilikuwa nafuu, lakini kipindi hichi kidogo samaki wamekuwa tabu, wamekuwa ghali sana kutokana na hali ya upepo. Ndio hali imekuwa sasa, imekuwa samaki imekuwa kidogo.
Hali ya soko inategemea na kipindi au inategemea na bamvua. Ikawa maji mafu inakuwa biashara inakuwa sokoni samaki inakuwa bei kidogo, na ikawa kama maji kama haya makubwa inakuwa samaki wengi inakuwa bei kidogo hafifu.
Baadhi ya viongozi wa soko na wavuvi wanazungumziaje changamoto katika bandari yao? Walikuwa na haya ya kusema juu ya upatikanaji wa samaki katika bandari hiyo.
Kwa kipindi hiki cha upepo wa kaskazi, bei nzuri, samaki tu hapo kidogo. Sasa upepo mwingi huko hatoki samaki, samaki wote wanatoka huku sasa hivi.
Hiki ndo mambo ya soko, mambo ya mnada. Kuna siku inakuwa bei nzuri, kuna siku inakuwa bei saizi, kuna siku bei za kulazia. Sasa changamoto zipo nyingi sana kusema ukweli, kwa sababu ndo mambo ya mkusanyiko wa watu na kwa kila mtu na hobi zake tofauti. Kuna watu wanakuja hapa pengine na matatizo yao binafsi, labda hususan katika mambo ya ulipaji hapa mtu anaweza akamuuzia mzigo mwingi, lakini tofauti na kanuni zinavyoweka malipo yake na kwa tofauti. Unajua ndo binadamu, mtu anaweza akamka vibaya hapa, anaweza kumwambia atoe kwa mujibu wa kama vile sheria ilivyoruhusu au kanuni zilivyoruhusu, lakini anaweza kaja hapa akawa mkali. Kwa hiyo tunachukuliana ndo sie kwa sie.
Mfanya biashara kutoka mjini ambaye anafanya biashara ya kukaanga samaki kutoka katika maeneo ya Amani mjini Unguja alitumia fursa hii kwa kuwataka wanawake ambao wamekosa mwelekeo wa kufanya biashara ya halali na badala yake kuamua kujiuza, kuacha kufanya hivyo na badala yake kufanya biashara ya halali.
Wajishughulishe kama ninavyojishughulisha mie, wajikomoe kimaisha, waache tabia hizo, kwa sababu biashara, hakuna biashara isiyo mafanikio na malipo, lakini wao wanaingia kunako hasara, kwa sababu hata Mungu anayofanya hawaridhiki, wanafikira potofu. Halafu kila mmoja ana mazingira yake aliyokulia. Kuna mtu akiniambia, akiuliza unaenda nunua samaki, unaweza kuuza? Naambia ndio naweza kuuza. Mimi siwezi, kwa sababu kila mmoja ana vile jinsi alivyokulia. Lakini kuna mtu anaweza kwenda kujiuza yeye, lakini kukaa barabarani akauza biashara hawezi, sababu kama unauza biashara maana unapata pesa nzuri kushinda hapo kwenda kujizalilisha. Maana kwenye kujiuza kwanza kuna maradhi, pili unajizalilisha we mwenyewe, tatu unaizalilisha na nchi, kwa sababu unapofanya mambo hayo mji mtu hataona kama yule alokuja ni mgeni au ataona ni mkazi, na atawaona. Kwa mfano imagine Zanzibar, Zanzibar kuna wahuni, kumbe hata Mzanzibari kama Mzanzibari maisha yake ni biashara na kakulia kibiashara, basi ataendelea na biashara. Lakini wakuja hawezi kupata maadili yetu sisi, na ndio wanotuharibia, wanoharibu nchi yetu na wanoharibu watoto wanaozaliwa sasa hivi kutokana na mazingira yanabadilika.